Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumelianza zafa letu vizuri kwa baraka ya Shekhe na tumezunguka kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amewezesha, na mpaka sasa tumerudi katika maeneo yetu na viwanja vyetu hivi. Na baada ya kufika katika maeneo haya, shekhe letu na fahari yetu ameipokea zafa. Kwa hivyo tunamuomba kwa baraka zake na fadhila zake atupe neno fupi, kwa sababu ya majukumu yake yalivyokuwa mengi, atupe neno fupi ambalo litatufaa sisi, na baada ya hapo atuombe dua, na kama anaturuhusu aturuhusu kwa ridhaa zake. Nimuombe shekhe sasa atuweze kutufanyia hili, atupe neno, na baada ya hapo atufanyie mazuri mengine zaidi ya hayo inshallah. Tafadhali habibi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahm wa tukrimuna bi nuri alfahm wa tudhihu lana ma ashkal hatta yufham innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyubi. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, mashekhe, walimu, wanafunzi wote, lakini kina baba na kina mama tuliojumuika katika jambo hili adhimu, jambo la zafa, katika kuonyesha shiar, alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zafa ni katika jumla ya ibada, lakini pia matembezi kuonyesha alama katika hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alama hii si nyingine, ni kule kuliadhimisha jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote tunaelewa kwamba kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia na akituwezesha, kama ambavyo matangazo, taarifa mbalimbali zilizotoka katika vyombo vya habari, misikitini humo na sehemu mbalimbali, hafalati mbalimbali zikielezea kuadhimisha kuzaliwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini si hivyo, pamoja na kuadhimisha ilmu, haya yote mmeyasikia katika vyombo vya habari na matangazo mbalimbali, maeneo mbalimbali, hafalati mbalimbali. Kwa hivyo ile siku ambayo mliona labda iko mbali, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaijongeza, na siku hiyo na tarehe iliyokusudiwa ni ya kesho, tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka huu 2025. Sallu ala nabi. Insha Allah siku imewadia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha na akituamsha salama, basi jambo hili la kuadhimisha kuzaliwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuadhimisha ilmu katika msikiti wetu huu, madrasa yetu hii Masjid Bilal, lakini pia Madrasatu Bilal, na hii ndiyo ambayo taarifi yake mara kwa mara tunaeleza kwamba ni Bilali Day. Sallu ala nabi. Kwa hiyo Bilali Day ndio imeshafika wakati wake, ni kesho insha Allah, Mwenyezi Mungu akituwezesha. Kwa hivyo tumekusudia tufanye matembezi haya, tufanye zafa hii kuonyesha hii alama katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima alama hizi zidhihirishwe, zionyeshwe, zidhihiri mbele ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tumefanya matembezi haya, ndio maana tumefanya zafa hii. Ndugu zangu, sote tuliokutana na tuliojumuika katika jambo hili, alhamdulillah, tumetembea katika mzunguko wetu huu, eneo letu hili la Area C, tumezunguka kupitia barabara hii ya Samunge au barabara ya Samia, lakini tukashuka mpaka mitaa ya Namu huko, tukazunguka tukaja barabara kubwa ya Arusha Road, tukaja mpaka hapa njia panda Area C opposite na stendi ya Machame, tukaingia ndani kurudi sasa katika eneo letu la Masjid Bilal. Sallu ala nabi. Kwa hivyo hapa zafa letu limefikia kikomo katika matembezi haya. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia matembezi haya na zafa hii ya salama. Lakini lengo kubwa mwaka huu tunayo kauli mbiu ya matembezi haya au ya zafa hii, kwa maana ya kwamba kauli mbiu yetu ya mwaka huu, neno kubwa tunalolikusudia Katika kauli mbiu linasema tumuige mtume kwa upendo,
Mashallah.
tumuige Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa upendo,
Mashallah, mashallah.
lakini pia tuuchague uongozi, iwe ni wa rais, lakini iwe ni wa uongozi wa wabunge na ngazi mbalimbali, lakini tuuchague uongozi kwa amani. Swallu ala nabi. Tuuchague uongozi kwa amani. Nyote mnaelewa kwamba kipindi hiki kinachokuja ni kipindi cha uchaguzi katika serikali yetu hii. Kwa hivyo uchaguzi hauko mbali. Ukiwadia kama hivyo, basi kauli mbiu yetu ndiyo hiyo ambayo tumeisema katika kuadhimisha kuzaliwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo ndio maana tukasema kwamba tumfuate, tumuige Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa upendo, kwa maana tumuige mwenendo wake, tabia zake, vitendo vyake, wahalum majarra. Lakini vile vile tuchague uongozi kwa amani. Kwa hivyo hii ni kauli mbiu yetu na matembezi yetu ndio yamefikia hapa. Kwa hivyo lizingatiwe neno hilo, lizingatiwe. Hatukufanya matembezi haya bure bure, lakini tumeona tuweke neno ambalo litakuwa ni mazingatio katika matembezi haya au zafa letu hili kuadhimisha kuzaliwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini kwa kuwa tunakaribia kufanya uchaguzi, basi tuchague uongozi kwa amani, kusiwe na mambo ambayo ya kutuvunjia amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hivyo mpaka hapa nichukue fursa hii nimkaribishe Sheikh Omar Salim Waitara, naye kama ana neno dogo basi atupatie, alafu tupige Fatiha. Tumkaribishe Sheikh Abdul Aziz atupigie Fatiha ili tuombe dua inshallah, na baada hapa itakuwa ruhusa tumeitoa. Na kama mnavyojua leo kuna hadhara ya Maulidi katika msikiti wetu wa Nunge, Masjidi Sunni Nunge, baina al-magharibi wal isha. Kwa hiyo ina maana tukitoka hapa sisi wengine tutakwenda kupokea wageni wetu, mashehe zetu, lakini vile vile miongoni mwetu tutahudhuria katika hadhara ya Maulidi katika msikiti wa Nunge au Masjidi Sunni. Sheikh Omar, nisiseme sana, faliyatafadhal mashkur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Mzazi wetu na mlezi wetu na fakhri yetu kashasema, amesema ambalo tutakiwa sisi tulifahamu wote tulio hapa, na hususan vijana wetu ambao mmekaa hapo chini. Niweze kusema kwa niaba ya ndugu zangu akiwepo Sheikh Omar Makanyaga, Sheikh Abdul Aziz Dibo, pamoja na ndugu yangu ukhti yangu Bi Rahma yuko kule, na wengine tulio hapa, tuseme tu ni kwamba niwaambieni kwamba hapa ndipo tulipolelewa sisi, eleweni tu hilo.
Na nimemuomba shekhe kwa niaba yenu, sio kwa niaba yetu, kwa niaba yenu. Nimemuomba shekhe achukue zile picha zetu za utundu za utotoni, ataziweka hapo. Nadhani ndio hilo dudu linatengenezwa. Kuna picha zetu za utotoni wakati tukisoma, ili muweze kuona kazi aliyoifanya shekhe. Yaani nataka mjue tu hivyo. Msije mkaona kwamba tumesimama hapa basi zile fikra zenu zote zikaona kwamba twalingana na shekhe. Sisi hatulingani na shekhe. Sisi tumelelewa, tumefundishwa upendo. Shekhe ametufundisha upendo, na nyinyi ambao mko huko mlokaa, pendaneni, kwa sababu kauli mbiu yetu mwaka huu ni kwamba ni maulidi na nini, tumuige mtume kwa upendo, au sivyo?
Tumwige kwa upendo.
Na uchaguzi wewe kwa nini? Kwa amani, si ndivyo?
Naam.
Sasa tusisalimiane salamu za taaliki, salamu alaikum. Maana kuna watu nasalimiana hivyo, unakutana na mwenzako hapo, salamu alaikum. Hiyo salamu ya kiburi, sema assalamu alaikum. Ngapi hiyo? 20, au sivyo hivyo eh? Wa rahmatullahi wa barakatuh, sivyo? Kwa hiyo tupendaneni inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Kwa hiyo Sheikh Abdul Aziz Dibo mimi nilimkuta kashaingia chuo. Ukisikia kila wakati anasema mdogo mdogo wangu mdogo wangu, anambia wewe wewe, usiendelee na hilo neno. Huyu nilimkuta yeye kashafika, au sio Sheikh?
Sawa.
Nilimkuta kashafika, lakini alikuwa bado yani toi kidogo, au sivyo hivyo eh? Lakini mkuta bado unacheka sana.
Mwacheni aseme, mwacheni aseme. Mwacheni aseme, nafasi nitakuja kupata, nitakuja kuona.
Kwa hiyo mimi nilimkuta kwamba kashafika, lakini twashukuru tumesoma vizuri, tumependana vizuri, na mpaka hatusahau sisi tuna baiti yetu ya Kifaransa kule katika kitabu chetu cha Taalimul Mutaallim, ya ribad batarbu wadzama ribad, au sivyo hivyo? 20, au sivyo hivyo eh? Ya ribad batarbu wadza ma ribad bihaqi dhat baki Allahu samad ya arid tarasu jahim kairata ya binaim.
Ya ribat taraswe ya ranaiku ya binaim.
Umesikia maneno hayo?
Allahumma salli ala.
Ni mzee hapa kafanya kazi hiyo. Usione kwamba sisi twazungumza ule mukadima, yale maneno, zile hadithi tukizifasiri kwamba watu wakitusikiliza ni ulimi huu hapa. Manjala sajanasa, ukikaa na mtu basi alivyo ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo tulipokaa na shekhe katufundisha upendo.
Allahu akbar.
Naam, alhamdulillah. Umeweka vizuri eh?
Allah.
Kwa hiyo katufundisha upendo mimi na ndugu yangu hapa. Kwa hiyo nisiseme shekhe kashasema, na tukisema sana badala ya furaha unaweza ukaona kwamba machozi yanatutoka kwa sababu ya ile furaha ambayo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tumezunguka hapa mnapoona kwamba hawa ni wenzetu vipenzi vyake shekhe ambao wako hapa, wazee hawa, twawashukuru sana kwa hilo.
Allahu akbar.
Twawashukuru sana. Ani wewe una hela alafu umekaa hapa hujaweka. Na vipi bwana na? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akupeni kheri sana, na mwakani tuongeze bidii, zafa iwe kubwa zaidi, au sivyo jamani?
Amin, amin. Amin.
Yani sisi alhamdulillah tushukuru, tumesomeshwa na bado tuelekezwa, tusomeshwa.
Amin.
Lakini picha msisahau, shekhe ataweka picha na kesho andaeni zile picha. Siku hizi kila kitu kipiga picha, kiswaswadu kinapiga nini na
Washukuru wa maaskari hao.
lakini vile vile ukweli tumeishi vizuri na vyombo vya usalama. Sisi tumeishi vizuri na vyombo vya usalama, kama mnavyoona askari wamejitolea, wamekuja mpaka hapa. Hii yote ni kwa sababu ya upendo na kwamba ni watu wazuri, ni watu waheri, na wametupokelea salama, wametupa kibali, ne kibali chao pia hicho alhamdulillah tukishukuru kwa Kuturuhusu kufanya mambo kama haya. Kwa sababu pia wao, kwa sababu wao sisi tuko chini yao. Wao wangesema hapana tusingefanya. Na usingesema huko, usingekuwa na neno lolote, lakini wameturuhusu. Tuwashukuru sana kwa hilo. Ndugu zangu, tunawashukuru sana kwa hilo inshallah. Mwenyezi Mungu awapeni khairi inshallah. Asante. Kwa hiyo tushukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo kuna mmoja atakuja inshallah atasema kwa niaba ya wenzake. Shekhe, hebu kama una.
Mimi ni moja tu nataka niseme. Siku moja, naombeni msikilize vizuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, alafu kakaletwa katoto kadogo kakawekwa katika mapaja yake, alafu kale katoto kadogo kalipoletwa kakawekwa katika mapaja ya Mtume, alafu kakamkojolea Mtume. Lakini kalivyokojoa pale, Mtume alichokifanya, yeye alienda akachukua maji, akaagiza maji, akaleta akapitisha tu ile maji pale, na haja kapiga kale katoto. Kwa hiyo katoto kadogo kakibwatabwata, hata sisi hatuoni ni vibaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, mmesikia maneno hayo? Sasa aliyenawishwa nani? Ni mimi. Mheshimiwa, twashukuru kwa upendo wenu na kwa kutuongoza vizuri.
Tunashukuru sana.
Sisi twashukuru sana. Katika kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni kwamba tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upendo, lakini pia tufanye uchaguzi kwa amani. Ndio mbiu yetu ya mwaka huu.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Kwa hiyo karibu sana kama una la kusema.
Sina la kusema lolote mimi.
Na hakuna la kusema wala neno moja.
Sijajiandaa. Ndio. Mimi natakia kila la heri kwenye dua yenu.
Ndio.
Si ndio eh? Na mimi nitakuwa mtu wenu.
Amina inshallah.
Naitwa Salmin na mimi mbona mnipigia dua na mimi. Sawa eh? Eh.
Assalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimnahu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimnahu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad, برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ولا تدع لنا مرضا ولا مريضا إلا شفيته بعفوك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم باركنا الله وبارك لنا وبارك علينا وبارك فينا وبارك حولنا، بركات على بركات، بركات فوق بركات، بركات الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. فصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.